Ndege mjanja siku zote unasa kwenye tundu bovu. Mwacha lukeluke, ipo siku atanasa tu.
Na vipi? Amebakisha siku ngapi saizi?
Siku 3 na hii ya leo, ila mpaka kesho zinabaki siku 2 tu.
Da! Sielewi namsaidiaje.
Wewe mweu nini? Yaani wewe unaanza kumsaidia tena? Ah, toka. Toka nyumbani kwangu, toka, toka, toka. Toka nyumbani kwangu, toka, toka. Toka. Toka, toka nyumbani kwangu, toka, toka. Shamba wewe.
Mume wangu, nakuona tokea umerudi upo kimya sana. Vipi lakini safari yako ulienda salama kweli?
Mke wangu, ukiona kobe anaingiza mwili wake ndani ya gamba, basi jua tayari kashahisi kuna adui.
Una maana gani kusema hivyo mume wangu?
Namaanisha kwamba safari niliyoenda sijafanikisha ulichoniambia mchana.
Unamaanisha kwamba ulienda kumtafuta na mtaalamu, si ndio?
Ndio, na sijafanikiwa kumpata. Zaidi zaidi ni kukatishwa tamaa tu.
Usikate tamaa mume wangu. Mungu yupo pamoja na sisi. Umemkosa leo, kesho utampata. Sawa?
Lakini muda umebaki mchache mke wangu.
Muda umebaki mchache? Kivipi yani?
Namaanisha kwamba tufanye haraka kumpata huyo mtaalamu kabla mambo hayajaharibika. Maana hizi tabia za kushtuka shtuka usiku unaona kabisa hata mimi nimeweza kuzichoka mke wangu.
Sawa mume wangu. Unakumbuka wakati unatoka ulisema kuna kitu utakuja kuniambia. Kitu gani hicho?
Mkuu, Sancha anajaribu kumtafuta mtaalamu ili akikwepe hiki kifo.
Safi sana kwa taarifa. Na ninafahamu ili wazo mke wake ndo kampa. Maana sisi tulimfunga kabisa kuwaza kuhusu waganga.
Sawa. Ila mkuu, kwa nini tusimfufue yule mtu wa kafara?
Kwa nini unataka tumfufue wakati muda wake wa kafara ni bado?
Maana tayari muda wa Sancha unahesabika, na ili asiweke kikwazo, basi tumwahi mapema kumuua.
Ina maana usahau tu mke wangu. Sitaki hata kuambia bwana.
Nakuomba Mungu.
Sikiza mke wangu. Unajua siku chache hizi sijajua mke wangu. Na leo nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Mimi nikaoge. Alafu kweli
Sawa.
au nanuka jasho mimi.
Aya, basi nikaoge.
Okay, sawa. Ni wait hapo. I'm coming.
Sawa.
Zuga, wakati wa kifo ukifika utazunguka huku na huku kusaka dawa, lakini unapokuja kupata dawa ndio wakati kifo tayari kimeshawadia. Muache apoteze muda wake kutafuta waganga, lakini wakati wake ukifika wa kifo lazima afe, hawezi kukimbia kifo. Wewe unaweza kwenda, hilo niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa mkuu, acha mimi nikuache.
Mnakuwa wa kwanza kushabikia mwenzenu muda wake wa kafara ulipofika, lakini zamu yenu ikifika ndio mtakuwa wa kwanza kulia na kusaga meno na kuomba msaada huku na huku.
Najua hakuna mtu yoyote yule anayefahamu kama mimi ndo nafanya yote haya, na ili kukamilisha jambo langu inatakiwa Sancha afe mapema sana kabla ya kutoa kafara yake. Na nitahakikisha nitaua mmoja baada ya
Hivi Zuga ana siri gani ambayo anaifanya peke yake?
Na yule mtu wa roho mimi.
Inaonyesha dhahiri Zuga sio mtu mzuri kwetu, na kuna siri nzito ambaye anayetuficha. Hivi ni siri gani? Ila ngoja nikamwambie mkuu kwanza. Mkuu.
Rebeka, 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 Rebeka. Naomba unisikize kwa makini. Huo ushauri unayempa mume wako utasababisha madhara kwa watu wote wawili, mtakufa. Kwa hiyo mpe taarifa na mume wako, hicho anachokiwaza asikirudie tena, kitampa madhara zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wewe Rebeka, hebu sogea kwanza. Hakuna kitu kule. Unajua ninashindwa kuelewa. Umetoka hapa umeniambia unaenda kuvuta bangi. Vipi tena unakuja mkuku mkuku tena mpaka mlango unavamiza hivi unatishiana? Eh?
Kule pale mume wangu. Kuna mbaba kule kalitokea kule. Yaani alivyovaa sijawahi kumuona mtu kama yule. Sijawahi.
Mkuu, nina wasiwasi na Zuga, sio mtu mzuri kwa upande wetu.
Kwa nini Zero? Au bifu lenu ndio limekufanya uwaze hivyo?
Hapana mkuu, ila matendo yake tu siyaelewi.
Sikiliza Zero, Zuga namwamini, hawezi kutusaliti. Kuna lingine lililokuleta?
Hapana mkuu, ila usiniwazie vibaya.
Sawa, unaweza kwenda.
Ehe. Huyo mbaba kukwambia nini?
Katoa onyo.
Nasema hivi, lile wazo la kusema sijui la kwenda kwa mganga, kasema usijaribu, tusijaribu, lazima tutakufa wote. Sasa mimi nashindwa kuelewa hii imekaaje, yani nashindwa kuelewa.
Relax. Sawa. Tulia, relax.
Sasa
Nisikilize. Sawa. Ah, nisikilize. Okay? Relax. Mke wangu. Hebu naomba nisikilize kwa makini. Hili swala talifanyia uchunguzi. Sawa? Tulia. Okay?
Zuga.
Naam.
Mbona inaonekana wewe unashabikia sana Sancha afe? Hivi una mpango gani mwenzetu?
Zero. Mimi sina mpango wowote ule, ila tu naona Sancha amekuwa mbinafsi sana. Kwa nini hataki kumtoa kafara mke wake na sisi tule nyama? Na ndo kwanza anahangaika kutafuta waganga.
Ina maana Sancha anatafuta mtaalamu?
Ndiyo.
Na vipi? Ashampata?
Hapana, ila ndo ipo kwenye process na sidhani kama atafanikiwa. Tayari mkuu kashamfukua skeleton dead.